Tunaingia katika stori yetu mpya inayokwenda kwa jina la Romeo and Juliet. Tatiana binti wa kifalme alikuwa yupo nyumbani kwao kwenye kasri la Mfalme Faruki. Alikuwa chumbani kwake amekaa na kijakazi wake ambaye alikuwa anaitwa Maya. Kijakazi Maya ndo alikuwa kijakazi ambaye alikuwa anamhudumia Tatiana. Huyo Maya alikuwa ni mama mtu mzima ila alikuwa anapendana sana na Tatiana. Walikuwa wapo chumbani, Tatiana akiwa anajiangalia kwenye kioo chake kikubwa cha chumbani kwake baada ya kutoka kuoga. Maya alikuwa yupo anamwandalia nguo za kuvaa kijakazi Maya. Baada ya kumaliza kwa kuandaa nguo za kuvaa, Princess Tatiana alitoka nje ili kumpisha Tatiana aweze kuvaa. Baada ya Maya kutoka nje ya chumba cha Tatiana, aliitwa na Malkia Victoria akaenda ili kumsikiliza. Walikaa sebuleni na Malkia Victoria akamwambia kijakazi Maya kuwa akamleta binti yake ana maongezi naye. Maya aliinuka na kuelekea chumbani kwa Tatiana. Baada ya kufika kule akampigia hodi, Tatiana akamruhusu kuingia ndani. Baada ya kuingia ndani akampa maagizo aliyopewa na Malkia Victoria. Tatiana akatoka nje kuelekea sebuleni alipo mama yake. Baada ya kufika, Malkia Victoria akamsifia binti yake kuwa akapendeza sana. Tatiana akatoa shukrani na Malkia Victoria akamwambia Prince Leonard katuma ujumbe, anasema nakupenda sana na atafurahi sana mkifunga ndoa. Princess Tatiana ghafla furaha ikamtoka, akabaki kimya tu anamwangalia mama yake. Malkia Victoria akamwambia binti yake hafurahii kuwa mchumba wa Prince Leonard. Princess Tatiana akasema ndiyo. Malkia Victoria akamwambia binti yake afikirie kwa mara nyingine kuwa na Prince Leonard kwa sababu ni mwanaume wanaendana. Anatakiwa ajue kuwa yeye ni princess, hivyo lazima aolewe na mwanaume mwenye heshima kama Prince Leonard. Princess Tatiana hakujibu kitu, akainuka na kwenda zake chumbani kwake. Kijakazi Maya akamfuata Princess Tatiana na kumkuta akiwa amekaa kitandani kwake analia. Kijakazi Maya akaanza kumbembeleza Princess Tatiana. Princess Tatiana akaanza kulalamika kwa Kijakazi Maya kuwa wazazi wake wanamforce kuolewa na Prince Leonard, lakini yeye huyo Prince Leonard hamtaki hata kumuona. Kijakazi Maya akamwambia Princess Tatiana kama kweli hamtaki Prince Leonard wa kijiji cha Chaposa, basi itabidi ashikilie msimamo wake huo huo, asikubali wazazi wake wampangie mwanaume wa kumuoa. Princess Tatiana alijihisi nafuu kwa maneno ya Kijakazi Maya. Alijifuta machozi na kumkumbatia Kijakazi Maya. Baada ya hapo akamwachia na kumwambia Kijakazi Maya kuwa anahitaji kutoroka kwenda kwa mpenzi wake Cosmas kwa sababu amemisi sana. Kijakazi Maya akamwambia haina shida. Kumbe bwana Princess Tatiana alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mkaka mmoja wa kijijini kwao hapo. Huyu alikuwa ni kijana maskini tu, alikuwa anaitwa Cosmas. Princess Tatiana alikuwa anampenda sana Cosmas na mara kwa mara alikuwa anatoroka na kuelekea nyumbani kwa Cosmas. Kijakazi Maya ndio alikuwa anamsaidia Princess Tatiana kutoroka kwa kumpitisha njia za siri ambazo zilikuwa hazina walinzi. Princess Tatiana akitoka kwenda kukutana na mpenzi wake Cosmas, huaga havai nguo za thamani kama anazovaa akiwa kwenye kasri. Anavaa nguo za kawaida kama watu wengine na akitoka anajifunika uso wake ili asiweze kujulikana kama ni yeye. Malengo ya Princess Tatiana alikuwa anataka kuolewa na Cosmas na wala sio Prince Leonard, kwa sababu Princess Tatiana anaamini maprince wengi huaga wana malingo sana kutokana na ufalme wa wazazi wao. Baadaye alirudi nyumbani kwao na kupokelewa na Kijakazi Maya, wakaenda chumbani kwa Princess Tatiana kwa siri. Tatiana akavaa nguo zake za kila siku alafu akatoka sebreni. Baada ya siku mbili kupita, Princess Tatiana alikuwa yupo chumbani kwake na Kijakazi Maya. Kijakazi Maya alikuwa anamsuka Tatiana nywele zake. Mlango ukafunguliwa na Malkia Victoria akaingia chumbani kwa binti yake na kumkuta akiwa anasukwa. Malkia Victoria akakaa pembeni na kuanza kuzungumza na binti yake. Alimwambia siku ya kesho Prince Leonard anakuja kijijini kwao, wanahitaji kuonana na yeye, wafahamiane vizuri kabla ya ndoa yao. Princess Tatiana hakujibu kitu zaidi, alianza kupumua kwa kasi kidogo. Malkia Victoria akataka kujua kama Princess kamuelewa. Princess Tatiana akasema kwa hasira kidogo hakubaliani na hilo swala kwa sababu hamuhitaji Prince Leonard. Malkia Victoria akauliza kwa nini binti yake hataki. Princess Tatiana akasema yeye hataki tu. Malkia Victoria akamwambia akubali kuonana kwanza na Prince Leonard waweze kuzungumza, huenda akabadili maamuzi yake, kwani hakuwahi kumuona Prince Leonard hata siku moja, hivyo asimkatae mtu kabla ya kumuona. Lakini Princess Tatiana alizidi kushikilia msimamo wake kuwa hahitaji kuonana na Prince Leonard. Malkia Victoria akatoka chumbani kwa Princess Tatiana na kurudi sebleni ambapo alikuwepo Mfalme Faruki. Na baada ya kufika hapo akaanza kumwelezea mumewe kuhusu Princess Tatiana kukataa kuolewa na Prince Leonard. Mfalme Faruki baada ya mkewe kumwelezea vile alichukia sana na kusema kwa hasira kidogo kuwa Tatiana lazima ataolewa na Prince Leonard, hataki astaki. Muda wa kula chakula cha usiku ulifika na walikula na walikaa kwenye viti vya meza ya chakula familia ya mfalme na kuanza kula. Wakiwa wanaendelea kula, Mfalme Faruki akamwambia binti yake kuwa kesho asubuhi Prince Leonard anakuja kuonana naye. Kwa hiyo anatakiwa kukaa tayari kwa ajili ya mgeni. Princess Tatiana akasema yeye hataki kuonana na Prince Leonard na hataki kuolewa na Prince Leonard. Mfalme Faruki akasema lazima ataonana naye na lazima ataolewa na Prince Leonard. Princess Tatiana alichukia sana na kuacha kula akaenda chumbani kwake.
Kijakazi Maya akaenda chumbani kwa Princess Tatiana na kuanza kumbembeleza ili asihuzunike sana kwa hili linaloendelea. Asubuhi ya siku iliyofuata ilifika na Prince Leonard alifika kijijini kwa Mfalme Faruki mapema sana akiwa na walinzi wake. Akakaribishwa vizuri sana kwenye kasri la Mfalme Faruki. Wakiwa wanaendelea kukaribishana, Malkia Victoria alimfuata Kijakazi Maya na kumwambia aende chumbani kwa Princess Tatiana na amwandae vizuri ili aje kuonana na Prince Leonard. Kijakazi Maya akaitikia na kuelekea chumbani kwa Princess Tatiana. Baada ya muda alirudi na kumuita Malkia Victoria pembeni. Waliposogea pembeni, Kijakazi Maya akamwambia Malkia Victoria hajamkuta Princess Tatiana chumbani kwake. Malkia Victoria akashtuka kidogo na kwenda mwenyewe chumbani kwa binti yake. Akatafuta mpaka chini ya uvungu wa kitanda, lakini hakumuona Princess Tatiana. Baada ya muda kidogo, habari zilimfikia Mfalme Faruki na yeye alishangaa sana, ila hawakutaka Prince Leonard ajue chochote kile. Hivyo walimwambia kuwa Princess Tatiana ameenda milimani na walinzi wake. Walisahau kumpa taarifa mapema kuhusu ugeni na Tatiana kila asubuhi anapenda kwenda milimani kuangalia milima. Basi baada ya Prince Leonard kuambiwa vile, ikabidi aage kuondoka huku akitoa ahadi kuwa atarudi kwa siku nyingine. Mfalme Faruki na Malkia Victoria wakasema sawa. Huku kwa Princess Tatiana alionekana akiwa yupo kwenye mavazi ya kawaida tu na alikuwa anaelekea nyumbani kwa Cosmas. Alifika na akawa anatembea karibu na dirisha la Cosmas ili aweze kwenda mbele ya mlango na kupiga hodi. Lakini kabla hajafika mbele ya mlango na kupiga hodi, akiwa yupo nyuma karibu na dirisha la Cosmas, alisikia sauti ya mwanamke ikiwa inaongea ndani chumbani kwa Cosmas. Yule mwanamke alikuwa anamlalamikia Cosmas sasa hivi yupo bize sana na Princess Tatiana na wala hana muda na yeye kabisa. Cosmas akawa anamwambia yule mwanamke kuwa avumilie kwa muda mchache tu, kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu yeye malengo yake aje kuwa mfalme wa hiki kijiji na anataka huyu mwanamke wake ndio aje awe malkia. Huyu binti akauliza inawezekana vipi wawe mfalme na malkia wakati wao sio damu ya kifalme. Cosmas akacheka kidogo na kusema wao watakuwa mfalme na malkia kupitia Tatiana, kwa sababu yeye ana mpango wa kumuoa Tatiana, na baada ya kumuoa Tatiana, Tatiana atakabidhiwa umalkia na baba yake, na Tatiana kisha kuwa malkia, yeye lazima awe mfalme, na wakisha kuwa malkia na mfalme watadumu kwa miaka 2 tu, na baada ya hapo atamuua Tatiana. Baada ya kumuua Tatiana, mfalme hatakiwi kukaa bila malkia, hivyo atatakiwa aoe mke mwingine, na hapo ndio atakapomuoa yeye. Huyu binti akaufurahia sana mpango wa Cosmas bila kujua Tatiana mwenyewe alikuwa yupo dirishani anasikiliza kila kitu alichokuwa wanakiongea. Baada ya muda Princess Tatiana alifika nyumbani kwao na kupitia njia zake za siri na kuingia chumbani kwake. Mtu pekee aliyemuona Princess Tatiana alikuwa ni kijakazi Maya tu, na baada ya kumuona akaenda chumbani kwa Tatiana na kumkuta analia sana. Kijakazi Maya akamuuliza Tatiana analia nini, na yeye alimwambia kuwa siku hiyo alikuwa anataka kutoroka na Cosmas waende kijiji chochote kile wakaanze maisha yao. Sasa mbona karudi wakati alishafanikiwa kutoroka? Princess Tatiana alimuelezea kila kitu kijakazi Maya alichokisikia nyumbani kwa Cosmas walichokuwa wanakipanga kumfanyia Cosmas na mwanamke wake. Kijakazi Maya alishangaa sana.